Moja kati ya vitu ambavyo Simba wamefanikiwa msimu ni pamoja na kuwanyang'anya Yanga Yusuf Kagoma. Alikuwa mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kwenye kikosi cha Simba, moja ya changamoto ambayo imewasumbua sana msimu uliopita na msimu wa mwaka juzi ni kukosa kiungo mkabaji asilia mwenye uwezo wa kuifanya timu kuwa imara kwenye eneo la kukaba, kitu ambacho kilisababisha wakawa wanapoteza mechi kirahisi sana, hasa pale ambapo wanaenda kushambulia na wanavyopoteza mpira. Wakipoteza mpira kwenye transition lazima wakafunga kwa sababu hawana kiungo ambaye alikuwa na uwezo wa kukaba vizuri. Na hii miaka miwili ambayo Simba wamepata shida kwa sababu ya kukosa kiungo mkabaji mwenye uwezo mzuri, ndio miaka pia ambayo Young Africans amefanikiwa kutawala soka la Tanzania wakiwa na kiungo mzuri kama Khalid Aucho. Na Yanga wakati wanamtafuta pia Yusuf Kagoma, walimtafuta Kagoma ili kuja kuziba pengo la Khalid Aucho ambaye huenda mwishoni mwa msimu akaondoka kwenye kikosi cha Young Africans. Na sio tu kuondoka kwenye kikosi cha Young Africans, lakini pia unajua umri pia wa Khalid Aucho pia unaenda, maana yake wanahitaji pia kupata mbadala wa Khalid Aucho ambaye ataweza kusimama pale kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo target yao kubwa ilikuwa ni kwa Yusuf Kagoma, na kwa bahati mbaya sasa Simba nao wakawa target yao ni Yusuf Kagoma. Kwa hiyo ikawa ni vita ya pesa kati ya Yanga na Yusuf Kagoma. Lakini unaona tangu mwanzoni nilivyokuwa nazungumzwa, unakumbuka Yanga walimpa kabisa mpaka na mkataba na alisaini, na inaelezwa kwamba kuna kiasi cha pesa nusu ambacho alimpatia, lakini walichokifanya Simba ni kuja kudabo kwenye ile pesa ambayo Yanga aliweka kwa Yusuf Kagoma. Wao wakaweka pesa nzuri zaidi ambayo ilikuja kumshawishi Yusuf Kagoma na kuikimbia Young Africans na kwenda kujiunga na klabu ya Simba. Na kwa Simba imekuwa ni karata nzuri kwa sababu mpaka hivi sasa uimara wote ambao tunaona kwa Simba unatokana pia na ubora ambao ameonyesha Yusuf Kagoma kwenye kikosi. Amekuwa mchezaji ambaye ni potential sana, amekuwa mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana, amekuwa mchezaji ambaye anafanya kazi ambayo hakuna kiungo wa Simba ambaye yupo pale angekuwa anaweza kuifanya kwa sasa hivi. Na kama unakumbuka tangu ameondoka Tadeo Lwanga kwenye kikosi cha Simba, Simba hawajawahi kupata kiungo mkabaji ambaye ana uwezo mzuri wa kuilinda back four kama Yusuf Kagoma. Na ndio maana pia Simba waliamua kutumia gharama kubwa kumpata kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba ni moja ya viungo ambao wana uwezo wa kufanya hiyo kazi kwa ubora wa hali ya juu. Kama unakumbuka Yusuf Kagoma wakati yuko Geita Gold aliwahi pia kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba kwa kiasi fulani, kwa kipindi fulani, lakini haikuweza kufanikiwa kwa sababu pia hawakuwa wanamwamini sana kama ni kiungo ambaye anaweza kuja kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. Lakini baada ya kutoka Geita Gold akaenda kujiunga na Singida Fountain Gate, ile ilikuwa baadaye ndo akaja kuuzwa. Unaona namna ambavyo waliweza kuwekeza nguvu kubwa kwa sababu waliamini kwamba ni kiungo ambaye alikuwa na uwezo wa kuwasaidia kwa asilimia 100 kutokana na kile ambacho tayari alianza kukionesha akiwa na Geita Gold, lakini pia kile ambacho alianza kukionesha akiwa na Singida Fountain Gate. Na kama unakumbuka huyu ni mchezaji ambaye amesajiliwa tu kutoka Geita Gold na kuja mechi yake ya kwanza alicheza tena, sio tu ikiwa Singida Fountain Gate, ni wakati ule Singida inaitwa Singida Big Stars. Yaani mechi yake ya kwanza tu alicheza, na wakati ule kama unakumbuka Singida ilikuwa chini ya kocha wa zamani wa Young Africans Hans van Pluijm, ndo alimsajili kitu kama hicho, kama kumbukumbu zangu ziko sawa. Na baada ya pale ilivyoondoka ndo ikaja Singida Fountain Gate, ikaja ikakaa, akaendelea kucheza, na baadaye ilivyobadilika kwenda Singida Black Stars, yeye tayari akawa sasa ametoka kwenda kujiunga na Simba. Na hata wakati Yanga wanataka kumchukua Yusuf Kagoma, walikuwa wanataka kumchukua kipindi kile inaitwa Singida Fountain Gate, kwa maana ya kabla haijabadilika kuwa Singida Black Stars. Nakumbuka ile Singida Black Stars sio ile Singida Fountain Gate. Ile Singida Fountain Gate sasa hivi ndio inaitwa Fountain Gate. Hii Singida Black Stars ya sasa hivi ni ilikuwa inaitwa IHF. Kwa hiyo manake yeye alikuwa anauzwa sio kutoka Singida hii ya sasa, ilikuwa ni Singida Fountain Gate ile ambayo sasa hivi inaitwa Fountain Gate. Kwa hiyo baada ya pale sasa ndo anajiunga na Fountain Gate, unaona performance yake pia ilikuwa bora sana, ndo Simba wakaamua kujitosa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanampata Yusuf Kagoma. Na by the way, karata ambayo wameicheza Simba imefanikiwa kwa sababu kama wasingempata Yusuf Kagoma, ina maana kwenye eneo la kiungo mkabaji wangekuwa wanamtegemea sasa hivi Augustine Okejepha ambaye bado haoneshi ule ubora ambao Yusuf Kagoma anauonesha. Lakini pia kama wasingefanikiwa kumchukua Yusuf Kagoma, maana yake Yusuf Kagoma angeenda kujiunga na Yanga, maana yake angeenda kuongeza ubora wa kikosi cha Young Africans, na hapa ndipo ambapo tungeshuhudia kuiona Yanga ikiendelea kutawala zaidi, kwa sababu nyakati hizi ambazo Khalid Aucho haoneshi ule ubora ambao watu wanaojua kutoka kwake, ndio nyakati ambazo Yusuf Kagoma angepata nafasi ya kucheza. Maana yake wangekuwa Yanga wana viungo wawili wakabaji ambao wana uwezo mzuri wa kuwalinda walinzi wao wanne wa nyuma. Maana yake akikosekana Khalid Aucho angecheza Yusuf Kagoma, akikosekana Yusuf Kagoma angecheza Khalid Aucho. Maana yake ni timu ambayo ingekuwa imara zaidi tofauti na vile ambavyo Watu wengi wangekuwa wanafikiria, na hii ingewasaidia sana Yanga kutawala soka la Tanzania kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu moja ya changamoto pia ambayo inawasumbua Yanga sasa hivi ni wachezaji wake kutokuwa kwenye ule ubora. Mfano mtu kama Khalid Aucho hachezi kwenye kiwango kizuri sana kiasi kwamba nafasi yake angecheza Yusuf Kagoma na mambo angeendelea kuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo Simba walicheza hii karata kwa kijua kabisa kwamba wakimchukua Yusuf Kagoma kwenye mikono ya Young Africans ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza kuidhoofisha Young Africans, na of course kweli tumeona Yanga wamedhoofika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kama angekuwa na mtu kama Yusuf Kagoma tusingeona Yanga ikiwa inafanya makosa kama haya ambayo anafanya. Kwa hiyo kwa msimu Yanga kwenye michezo 19 wameruhusu magoli kwenye michezo 11. Maanake ni michezo 8 tu ambayo wametoka na clean sheet, na hii ni kutokana na makosa ambayo yanafanya kwenye eneo lao la kiungo mkabaji. Khalid Aucho hayupo kwenye ubora, lakini pia Mudathir Yahya hayupo kwenye ubora, kitu ambacho kinapelekea pia Ibrahim Bacca na Job kufanya makosa ambayo yanawanufaisha zaidi wapinzani. Maana kama Yusuf Kagoma angekuwepo, kushuka kwa viwango kwa Khalid Aucho na Mudathir Yahya, Yusuf Kagoma angekuja kukava kwa mtu mmoja wapo. Maana yake angekuja kukava na Khalid Aucho kwa Khalid Aucho pale, na Mudathir angeendelea kuwa na power kwa sababu tayari nyuma yake kuna mtu ambaye ana uwezo wa kukaba vizuri, kitu ambacho kingefanya Yanga kuendelea kwenye ule ubora. Kwa hiyo pia msimu huu Yanga inaathirika kwa sababu imekosa wachezaji wenye quality ya Yusuf Kagoma kwenye eneo la kiungo mkabaji. Maana kama angeendelea kuwepo kwenye kikosi, tusingeishuhudia timu ikiwa kwenye hali mbaya kama hii ambayo tunaiona. Kwa hiyo Simba walifanikiwa sana, na unaona tangu amemchukua Yusuf Kagoma timu yake imeimarika sana. Mpaka sasa hivi unaona ameruhusu magoli 6 peke yake kwenye michezo 18 ambayo tayari amecheza, kitu ambacho ni achievement kubwa kwa upande wa Simba. Lakini msimu tofauti na msimu uliopita ambao walikuwa wanaruhusu magoli kwenye kila mchezo. Unaona unajua msimu uliopita Simba imeruhusu magoli mengi kwa sababu ilikuwa inafanya makosa mengi kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini pia ilikuwa haina uimara wa kumzuia mpinzani pale ambapo timu inapoteza mpira. Lakini msimu baada ya kumpata Yusuf Kagoma timu imeimarika sana, imekuwa na uwezo mzuri wa kukaba, ina uwezo wa kudhibiti vizuri kwenye kukaba vizuri kwenye transition, lakini pia unaona hata inapoanzisha mashambulizi imekuwa na uimara wa hali ya juu. Yote ni kwa sababu ya uwezo wa Yusuf Kagoma. Tukubaliane tu kwamba Simba wali umafia ambao wameifanyia Yanga umekuja kuwalipa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu walikuwa wanahitaji kiungo mkabaji mwenye uwezo mkubwa ambaye angekuwa na uwezo wa kuifanya Simba kuwa bora kwenye eneo la kiungo mkabaji. Endelea kusubscribe channel yetu ya Ngereza TV, utapata update mbalimbali, utapata taarifa mbalimbali za usajili, uchambuzi wa matukio mbalimbali, na baadaye pia nitakupa hapo uchambuzi wa kina kabisa kuhusiana na matukio mengine ya kimichezo, uhamisho wa wachezaji na kila kitu. Subscribe hapa ndani ya Ngereza TV, utanufaika na utapata vitu vingi sana. Endelea pia kunifollow kwenye akaunti yangu ya Instagram, natumia Alex Ngereza, na kule Twitter pia natumia Alex Ngereza vile vile. Kwa heri, na baadaye kidogo tutaonana pia kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo na uchambuzi wa kina zaidi. Baadaye ni Yanga na Fountain Gate, nitakupa pia uchambuzi uliotukuka kabisa.